Okay, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Ndani ya 18. Utakuwa sambamba na mimi wananiita Mtawala OG, alongside ni bwana Yes, wanamuita Tifa Skaba, mrembo kabisa.
Tifa Skaba.
Sisi tunazungumzia kitu kimoja. Nafikiri kama wewe ni mwanachuo au kama ni mtu ambaye umepitia masuala mazima ya elimu ya juu kwa maana ya chuo au na mtu unayemfahamu, sogea karibu, ongeza sauti, tuna story kwa niaba yako. Tifa Skaba, kumekuwa na experience tofauti tofauti za relationship kwa watu ambao wanakuwa wako vyuoni.
Yes. Yeah.
Miongoni mwa mahusiano ambayo yanakuwa yako so funny, yani unajua ukitaka ucheke, sikiliza story za watu ambao wamedate wakiwa chuoni.
Yes.
Wewe una experience ipi ya kimahusiano ukiwa chuoni?
Ah, experience niliokuwa nayo, of course mimi nili dating ya kipindi nipo chuo.
Yes.
Ah, nilipata mchumba ambaye of course alikuwa ananipenda kiukweli, alikuwa ananipenda na tulikuwa in deep love.
Really?
Yeah. I love him so much and he loved me. But I can say unajua ukiwa chuo kuna wanawake tofauti tofauti.
Yeah, of course.
Yeah, kuna wanawake tofauti tofauti na kuna wanaume tofauti tofauti.
Exactly.
Sasa issue ambayo ilitokea ni kwamba kipindi hicho I can say nilikuwa like famous. Yani nilikuwa girlfriend ambaye ni famous, nilikuwa ni famous fulani hivi chuoni. So
Unamaanisha famous kwa upande wa masomo? Unajua famous chuoni kwa aina tofauti tofauti.
oh, okay, nilikuwa famous on appearance.
Urembo, zungumzia urembo.
Yeah, let me say urembo. Kwa sababu kwenye mambo ya yeah, nikisema kwenye issue ya performance nitakuwa uongo.
Ukizungumzia wale slay wa chuo ulikuwepo.
Ila nilikuwa na appearance fulani ambayo ilikuwa inavutia wanaume wengi.
Mwaka wa tatu wale wakikuona wanasema
Yes. So nikafanya yani wanaume tofauti tofauti waje, umeona eh?
of course.
Waone kwamba yo, I deserve this woman. So ile time, I mean, ikanifanya mimi nijihisi ni mwanamke wa kipekee sana. Yani ikanifanya nijione kama ni mwanamke ambaye no one like me, you know.
You are special.
Yeah, I'm very special, unique.
You like an angel.
Yeah, so nikaona vipi kwani anyway, ngoja nifanyaje, nimweke bwana mkubwa kidogo pembeni.
Yeah, of course.
Yani nikaona nahisi ni I don't know what to say, like sijui ni shetani au niseme kitu gani. So kwa bahati mbaya nilimcheat mpenzi wangu.
Una uliyemcheat naye bado upo naye mpaka sasa hivi?
Hapana, of course aliniacha.
Kwa hiyo ikawa ni mwendelezo wa cheating.
Yeah. Yeah.
Ulimcheat baadaye ukaja ukachitiwa. Bwana, wanakwambia malipo ni hapa hapa duniani. Tifa Skaba alicheat, lakini na yeye majibu ya usaliti alikuja kuyapata. Ukiachana na hiyo, unajua nimeingia mitandaoni hapa recently nimeona watu wakiwa wana graduate, lakini kuna binti ambaye alikuja kushare story yake akaeleza kwamba yeye ni mwanamke ambaye alikuwa na boyfriend wake ambaye wamedate toka wako mwaka wa kwanza.
Okay.
Kuna ile story anakuambia nimevuka naye, amevuka naye mpaka mwaka wa tatu. Na experience ni mshikaji wangu na yeye namfahamu pia huyo bwana wake. So at the time kimbembe kinakuja sasa hivi, unajua yule binti ana complain kwa sababu yeye kwao ni Mtwara.
Okay.
Si unajua, lakini mshikaji kwao ni Mbeya. Sasa unajaribu kuangalia interval, na mbaya zaidi yule binti anasema kwamba anajua akitoka tu pale akienda mkoani anaenda kuolewa. Kimbembe kinakuja, anamuuliza yule bwana wake kwamba vipi, je, niwaambie nyumbani unakuja kutoa mahari? Yule mwanaume hana mbele wala nyuma, hajaanza kuona njia. Hebu jaribu kuvaa viatu vya yule binti na kwa experience yako ndogo, hii scenario wewe unatokaje hapo?
Okay. Kwa kweli I don't know what to say, but I feel like sitoboi for sure.
Utatoroka, utaenda mkoani kwa jamaa?
I don't know. Honestly, in my side, I don't know.
Just imagine anakuja tajiri wa Katoro naye. Kumbe katika ule mwanaume ameandaliwa ni tajiri kutoka Katoro. Watu wa Katoro sogeni karibu, ni tajiri kutoka Katoro, unafanyaje?
Kikweli napenda pesa.
Ah, kwa Mchaga.
Hapana, ila napenda hela sana.
Kabila gani? Tifa kabila gani?
Ah, mimi ni mtu wa Tanga.
Ah, wenyewe kwani kupenda pesa mmeanza lini? Nyinyi si watu wa mapenzi?
Ah, of course, yeah, sisi ni watu wa mapenzi na kiukweli to be honest, yeah, watu wa Tanga ni wanawake ambao pesa kwao sio tatizo, ila upendo ndio kitu ambacho nakihitaji sana.
Yes. Yeah. Vile tunavyosikiaga vimo,
Yes, of course vimo, lakini mimi niko tofauti kidogo. For sure.
una zaidi.
Ah, zaidi yangu ndio hiyo, napenda hela.
Bwana Tifa Skaba yeye ukiachalia na masuala mazima ya kuwa ni mzuri kwenye mapenzi kama walivyo watu wa Tanga, yeye amekwambia ameongezewa katabia kadogo tu kakichaga. Guess what? Kupenda sapampa. Ukiachana na hilo swala, kuna Kale katabia, unajua mwaka wa tatu wengi waga wana tabia ya kudate na first year. Wenyewe wanakwambia container jipya likiingia wenyewe cha kwanza tunajigawia pale mimi kwangu pale kwangu.
Yeah. Yes. Mm.
Hii imekuwaje? Kwa maana sasa hivi first year wengi tutegemea wanabaki single na wanapoenda mwaka wa pili wanaenda kukutana na hali za namna gani za kimahusiano? Watakuwa wana uoga na heartbreak au ndo wanaweza wakafika wanasema bwana, mimi nataka nitafute mpenzi mwingine ili niweze. Nataka tutokee kwenye experience yako wewe ulivyokuwa mwaka wa pili pia ilikuwa.
Mm. Yeah. Sijui nisemeje, lakini mimi nilivyokuwa mwaka wa pili kwenda kwenye mahusiano, of course mwanaume ambaye nilikuwa na date naye ni mwanamume ambaye alikuwa ni mwaka wa tatu, na mimi nilikuwa mwaka wa kwanza.
Yes. Kwa hiyo na wewe ni miongoni mwa ile container jipya.
So yes, mimi miongoni mwa ile container jipya. So nilipoingia mwaka wa pili, to be honest, yani sijui nisemeje na yeye nashindwa, yani nashindwa nielezee vipi, lakini kwa mimi upande wangu nilishindwa kuendelea na mahusiano kwa sababu nilihisi kwamba sitatoboa.
Unakosa namna ya kueleza. Yes. Unadhani uwaga ni hadhi au ni pesa au ni ujanja ambao uwaga unawavutia sana mabinti wa mwaka wa kwanza kwa watu wa mwaka wa tatu?
Mabinti wa mwaka wa kwanza wanapodate na washikaji wa mwaka wa tatu, mi nahisi ni kitu kinachokipata pale ni pesa, kwa sababu anahisi kwamba yule jamaa mwaka wa tatu kidogo amedevelop, maybe ana, I don't know what to say, lakini
Yeah. Pesa. Let me mimi ngoja ni share na wewe this story kwa maana nilikuwa na jamaa yangu. Mimi ni jamaa yangu anaitwa Medi, atakuwa ananiona bwana Medi MC. Yule mshikaji bwana hana hela. Nikikwambia hana hela ni hana hela. Afu jamaa muha. Unajua wao hawabaili eh. Ya, jamaa alikuwa hongi kabisa lakini watoto mwaka wa kwanza walikuwa wanampenda sana.
Okay.
Sasa nilikuja kujaribu kuangalia jamaa wanampendea pesa what? Kagundua kumbe pesa sio issue. Yule jamaa alikuwa ni MC chuoni. Sasa ile fames ilikuwa inamfanya watoto wengi wa kike wazimike naye, wampende.
Yes.
Si umenielewa? Na alikuwa hana ajizi na yeye, kama wanapokuja anawapokea, anagawa wastani kwa idadi. Sasa kwao tuondoke na jibu moja siku ya leo kwamba je, kwenye maisha ya relationship ya chuo kipi ni cha ziada au kipi ni bora zaidi kukifuata kwenye maisha ya relationship kwa watu ambao wanakuwa wako vyuoni? Wewe kama Tiffah Skaba unawashauri nini kwenye kamera?
Yani sijakuelewa.
I mean, ukiambiwa uwashauri watu ambao wako chuoni namna gani ya kudeal na mahusiano wakiwa chuoni, unawashauri vipi?
Oh, okay. Mimi kitu ambacho nitawashauri kwanza.
Yes.
Of course chuo ni mwaka ambao, I mean chuo ni level ambayo mtu yoyote anaweza akadate.
Yeah, of course.
Yeah, kwa sababu ni watu wazima, mnajielewa.
Yes.
So mimi ninachoshauri kama wanachuo, mnapoanza chuo na mkaanza na mahusiano, make sure mahusiano yenu yanakuwa katika honest, okay?
Yeah.
Just be honest to each other, okay?
Yeah.
Then jaribu kustick, yani kama ni mwanaume jaribu kustick na mwanamke wako huyo huyo mmoja, na kama ni mwanamke jaribu kustick na mwanaume wako, haijalishi kuna changamoto, kuna hivi.
Of course. Yeah.
I hope mnaweza mkatumia njia tofauti tofauti kusolve matatizo yenu, ili sio kila mtu akawa na nini anapata ile tamaa ya kwenda kudate na mtu mwingine.
Naelewa.
So hapo kinachotakiwa tu ni to be honest to each other. That's all. Then yeah.
Yeah, ulikuwa na mimi Mtawala OG, lakini nilikuwa pamoja na Tiffah Skaba. Tumejaribu kushare tu ile namna ilivyo ya mahusiano ya watu wanapokuwa chuoni. Hii ni ndani ya 18. Tukutane till next time. Hala.